Umeniingia, chochote siwezi mimi naumia. Moyo wangu umeumbua, nafsi yangu umeichukua, akilini umeniingia, chochote siwezi mimi naumia. Nimekupenda we kama mke wangu, nakufanyia kitu unachotaka kwangu, ila wewe ndo chanzo kwa chozi langu, mimi nikiumia unafurahia. Nimekupenda we kama mke wangu, nakufanyia kitu unachotaka. Babe, someone is calling me.
Yes. Who is that?
You don't know.
Sahi baby nimeacha kila kitu. I want to focus on you.
Okay.
Yeah.
And me, I'm with you forever.
Okay, thanks.
Bye.
Vipi brother, uko sawa?
Nipo poa lakini fresh tu.
Unaonekana mwenye mawazo lakini bro.
Yaani kuna vitu zenye mimi sizielewi kabisa. Yaani nyumbani kwangu there's something that I don't understand. Yaani my wife amechange tu kabisa, anafanya tu vitu zenye I don't understand. Mtu anakuja home late.
Mbona?
Unaona bro, hata sielewi. I'm just trying to think but naona hata siwezi pata any solution.
Lakini napenda mimi na wewe tuangalie mambo katika darubini moja.
Unamaanisha nini?
Usijali, utaelewa tu.
Unachat na nani? Trina, I'm talking to you. Nipe hiyo simu.
Kwani umechizi? Huna phone yako?
Nimesema nipe hiyo simu. Trina, usiponipe hiyo simu, hutaamini kitu nakufanyia.
Umeshindwa cha kufanya?
Unataka kujua naweza fanya nini, si ndio?
Tangu lini tukaanza kuexchangeana phones?
Sawa. Wait and see. Utajua naweza fanya nini.
Mambo, nikuweke gani?
Poa, kawaida yangu tu.
Gani hiyo?
Tangu nianze kuja hapa inamaanisha hujui kawaida yangu.
Ni vile wateja wamekuwa wengi so siwezi nikakumbuka.
Can I have your number? Naweza make order just for communication.
There's no problem.
Thanks.
You're welcome.
Pole kwa kusumbua, but unaweza nipea namba yako just for communication.
Okay, sawa.
Right now ujue kuwa umekuja kufanya kazi. Mambo yenye ulikuwa na mdomo mdomo wacha huko ulikotoka. Ni sawa?
Sawa madam.
Nikidhani umenisikia.
Kwani madam siku hizi amechange, amekuwa mkali hata kama ni kazi. Niache, nataka kulala tu.
Sasa Tina, wewe si ni mke wangu. Kama unataka nani anipe hichi ninachotaka?
Please Dave, sijisikii poa. Niache mimi nilale.
Ujisikii poa kila siku unasema tu ujisikii poa.
Oh, kwani leo tu nikikataa kukupea kwani uta nini?
Lakini wewe si ni mke wangu.
Eh, wewe niache mimi nikalale. Kwani Dave leo nikikataa kukupea kwani utakufa?
Lakini wewe si ni mke wangu.
Mke wako ndio kusema nini? Wewe niache mimi nikalale.
Wewe kila siku unasema tu niache nikalale, niache nikalale. Wewe unataka nani anipe hii unataka?
Ama unataka kulala hapa? Okay, ni sawa basi lala.
Tina.
Heri nimpende Patricia, labda furaha yangu nitaipata. Kwako sina amani, nanyanyasika, na hesabu moja mbili tatu nishafika. Trina, Trina, Trina,
Purchase your tracks today.
Trina, Trina.
I'm just scared that sitaikuwa tena open kwa Dave tena. But James make me to feel well the way I want.
You really love him?
Yes, because he make me to feel comfortable.
But wewe si ni bibi ya mtu.
I know, but sina feelings za Dave hata kidogo. But inafaa unisupport, you are my friend.
I cannot support you to break your marriage, please.
Ni sawa, maisha ni yangu.
Isikusumbue. Good man like you deserve woman like me.
Oh, sorry boss.
Kelly, just come in. Mbona niangalie hivyo?
Mako, habari yako?
Mambo nzuri, uko salama?
Mnaendeleaje huko?
Umenionea hiyo kitu ya kuchota uchafu kweli?
Ah, sijui ndio.
Oh, wacha ndio hii hapa, ndio hii hapa.
Na nikuulize, Mako, madam siku hizi anabehave aje kwani?
Eh, eh. Kazi imekuwa ngumu, madam amekuwa mkali nakwambia. Kwanza jana alitoka huko nje na mtu, imagine ako na bwana lakini tena bado anakuja na mtu.
Eh? Ukweli?
Ukweli sikudanganya. Fanya aje? Nataka akirudi tu hivi mpaka nitamset kwa bwanake, na sikudanganyi.
Eh? Ah ah. Maisha ya watu wawili achana nayo. Kwa sababu anakuwa mkali.
Hapana, hiyo sikia, hiyo kitu cha kwanza analetea bwanake ugonjwa. Kitu cha pili, unajua anafanya nini? Anapoteza heshima bwana. Hata mimi kama nafanya hapo kwa boma kubwa, atakuja aanze kusema ai,
Ama kuna kitu moja inaendelea kati yao.
sidhani, lakini labda tutafanya uchunguzi alafu tuone vile kuko.
Eh, lakini si mbaya.
Eh, ni sawa.
Hiyo ni hali ya wanadamu.
Huku nje kukoje?
Wenyewe kumeboeka boeka tu, nimedhani nikikuja hapa kutakuwa kuzuri, madam pia ndio ule sijui nini.
Ah, afadhali ungebaki huko. Hapa
Na unajua nilikuwa nimepata kazi kubwa.
hapa tunakula lunch peke yake. Haya, hakuna tunakula supper peke yake, hakuna lunch, hakuna breakfast.
Amkuli breakfast kwa sababu ya yuko.
Hayuko sasa, nani atapika? Mimi sijui kupika, nikienda gas unataka nichome.
Eh.
Karibu mgeni.
Asante, shukuru.
Aisha, mbona uko hapa?
Nimekuja juu ya hiyo maneno ya Trina.
Mhm.
Unajua Trina ni bibi ya wenyewe.
Oh. Sasa kama Trina ni bibi ya wenyewe, inakuhusu na nini?
Mbona unataka kuharibu ndoa yake?
Ah, stori zingine achana nazo. Mbona unafuatilia mambo yenye si biashara yako?
Hapana, siwezi ona beshte yangu akiharibu ndoa yake juu yako.
Okay, wewe unajua venye mimi napenda Trina ama ni kuongea tu unaongea?
Hebu nieleze mbona, yaani the way mnapendana. Juu Trina ameniambia anakupenda pia, unaona unaniambia unampenda. Mbona aachane na Dave akuje kwako?
Okay, ni sawa. Why are you demanding for explanation about that?
Juu nimetumwa na Dave ni kuja nione hii maneno.
Oh, umetumwa na Dave? Wacha story mob. Mimi najua kitu imekuleta hapa. Or you think I don't understand Aisha?
Ni nini imenileta?
Mimi najua story imekuleta hapa.
Ni nini? Anyway, mimi sitaki hizo stori zako.
Hapana. Mimi najua story imekuleta hapa. Mimi najua hata si story na Trina.
Sitaki hizo mchezo zako.
Aisha.
Yes.
Aisha.
Yes.
Unataka kwenda wapi?
Sinaenda.
Unaenda wapi?
Sitaki hizo mchezo zako.
Unajua Aisha, nimefika hapa saa hizi juu nataka unisaidie kitu fulani. Najua wewe ni marafiki na mke wangu Trina.
Na najua ukiongea naye atakusikiza. Kuna vitu ambavyo ameanza kufanya huko nyumbani na sielewi. Ndio maana nilikuwa naomba ujaribu kuongea naye umdadisi dadisi uone shida iko wapi, kwa sababu mimi siko tayari kumpoteza mke wangu.
Sawa, nitajaribu kuongea na yeye, nimweleze. Juu najua kwa sahii kazi ziko huko nyumbani huziwezi.
Ni sawa, basi acha tu mimi nishukuru. Na nataka niingie kazini kwa sababu niliona tu lazima nipitie hapa kwanza ndio niende.
Sawa, pia mimi nashukuru kwa kuja kunieleza.
Sawa, asante. Haya.
Karibu.
Asante, wewe jaribu ufike uongee naye.
Sawa.
Why are you kibanda fan yet tuko na good job hivyo?
Kwani unataka kumaanisha food ya kibanda ni ya watu wenye hawana job?
Ah, sijamaanisha hivyo but tunakuanga cheaper.
Okay, but for me, I believe everything around you is good, so ndio maana napenda tu.
Sawa.
So I was just about to forget. You are Patricia, right?
Yep.
So what made you to start this business ya kibandaski? Okay, unajua si vibaya kujua because since tumeanza kuget closer, it's good to know how did you came up with that an idea. It's good. That's why nimeuliza.
Umeuliza idea kwa nini nikaona nianze hiyo biashara ya nini kibandaski.
Yeah.
Ah, nilianza tu. Hiyo swali ni ngumu.
So what? Okay. Maybe ama umesahau nini ilikuinspire ndio ukaanza hiyo biz and then. So if mtu ametokea huko na with an opportunity na anakuambia that umfanyie kwa office, are you capable of doing that?
Yeah, I'm capable.
Okay, it's not bad. Ni vizuri unajituma.
Yes, Dina.
Yes.
How are you?
Fine.
Penye nilikutuma kuliendaje?
Oh, sorry.
Mhm.
I was just about, but saw somebody interrupt.
Wah, better you do so. Because sitaki kuharibika kitu please, sawa? Make sure even if it's tomorrow uende ufanye kitu inafaa.
So,
Usiniangushe please.
okay.
Please, please, please. I hope you know me.
Okay.
Don't fail.
Okay.
Sawa.
Yes.
Okay, you can go. You can go.
Bye.
See you.
Yes, boss. You have your delivery with you.
It's okay. You can go. Kelly! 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 Kelly!